Unakunywa maji? Maana joto sasa hivi ni kali sana.
Eh, sana maskini.
Ukiangalia kwa kiasi kikubwa joto ni kali, kwa hiyo usiache kunywa maji.
Nashukuru sana.
Hata kama mtu akikuudhi, kunywa maji tu.
Nashukuru sana kwa kunithamini.
Sawa sawa. Madam, tuanze na mtu ambaye anajiona kila kitu anajua. Huyu ni mtu ambaye tunatakiwa kumweka kwenye kundi gani, ama tumsome vipi, ama tumuoneje?
Mm. Inaweza kuwa anajua kweli.
Mm.
Kwa akisema akijiona kwamba yeye kila kitu anajua, lazima umpe nafasi uthibitishe, je, ni kweli?
Mm.
Alafu na kitu kingine lazima umwangalie mbali na hii shida yake ya ujuaji, ana shida nyingine gani?
Mm.
Maana anaweza kuwa na shida za afya ya akili, hujui maskini.
Mm.
Lakini pia jambo lingine, je, anaongea tu au ni kweli? Alafu pia umwangalie yeye ni mtoto wangapi kwao.
Mm.
Wengine anakuwaga last born, wengine anakuwaga first born, wa ndoa anakuwaga na shida kama hizi.
Mm.
Wazawa wa kwanza kwanza, wazawa wa mwisho ndio wana. Alafu pia ujue na historia yake. Je, nyumbani alipendwa vizuri?
Yeah.
Kama hivi alipata watu wa kumthamini, kunywa maji, pumzika, chukua hiki.
Mm.
Kwa hiyo unamkagua.
Mm.
Shamkagua sasa, ukishathibitisha hivi vingine vyote hivi ni kosa, ni kosa. Sasa tunamweka, tunasema huyu ana shida ya afya ya akili.
Sasa huu umenitisha kidogo ulivyoniambia first born na last born. Kwani hawa wanakuwa na tatizo gani hasa?
Mara nyingi mtu akiwa first born yeye ndo anaonekana kama ndo kifungua mimba wa kwao.
Mm.
Kwa vitu vingi wanaamini kwamba yeye ndo anakuwa anajua.
Mm.
Kwa akiwa ametoka na notion au na fikra hiyo nyumbani kwake kwao kwamba yeye ndio anatoa suluhisho la kila kitu, yeye ndo msuluhishaji mkuu, yeye sijui ndo nani. Akija nayo hiyo kwenye maisha ya kawaida, labda kwenye ujamaa, kwenye urafiki, kwenye biashara, ndo sasa mnakutana na mtu kila unayemshauri anakwambia hapana, wewe huwezi kunishauri, mimi najua kuliko wewe.
Mm. Mm.
Lakini akiwa last born, especially akiwa yeye kwao labda ndo mwanamke pekee au mwanaume pekee, atakuwa nyumbani wamempaisha sana.
Mm. Mm.
Malezi yake alikuwa amepaishwa sana, ameonyeshwa kwamba wewe ndio wewe, hakuna mtu mwingine anayejua zaidi yako wewe.
Mm.
Baki hapo hapo, wewe upo juu. Sasa akija anaanza kukufanya wewe ukaanza kuhisi kwamba wewe hujui, jamaa ndo anajua.
Mm. Mm. Madam, wa katikati ama katika hizi nafasi mbili upo?
Mimi nashukuru Mungu, mimi sipo.
Mm. Upo.
Japo mimi ni last born wa kike.
Yeah. Kuna namna last born huwa wanaongelewa kwa namna ya kwamba kama vile wanadekezwa sana. Maana last born hata kuvunja biskuti wakati mwingine akiambiwa chana hilo karatasi hapo mpe mtoto biskuti, anaona kama vile kaonewa.
Wanaweza vunje biskuti aambiwe pole kwa kuchoka.
Hajachoka. Yeah. Yeah.
Ndio mambo haya ya last born.
Last born.
Au anaenda shule akirudi anaambiwa pole kwa masomo.
Yeah.
Usijali, hivi karibuni utamaliza, utapumzika.
Ole wako sasa umwambie nibebea hayo maji.
Utakoma.
Yaani mimi mtaniua nyie. Sijapumzika.
Au apangwe awe timekeeper. Kila akienda kugonga na lalamika, da nimegonga kengele sana. Ndio mambo hayo.
Ndio maisha jinsi yalivyo. Kwenye maisha tunakutana na changamoto nyingi. Wakati mwingine kuna changamoto ambazo ukiangalia tu ukubwa wake yenyewe zinakukatisha tamaa, lakini kuna changamoto ambazo tunavumilia na tunaenda nazo. Lakini kuna wakati mwingine zinakuja kubwa ambazo moyo unavunjika. Moyo. Sema ile hali ya kulikabili jambo fulani inakosekana kabisa, yani nguvu inakuwa haipo. Unatakiwa ufanyeje kwa mtu ambaye unakutana na mazingira kama hayo?
Naam, kwanza unatakiwa ufahamu kwanza sio wewe wa kwanza umefika hapo kwenye kugota.
Mm.
Useme kwenye wanasema kwenye kugonga mwamba, sio wewe peke yako, walikuwepo watu kabla yako na sisi wengine waweza kuta unatuona tunacheka, lakini na sisi nafsi tushafika kwenye sehemu kama hiyo tunaita point of no return.
Mm.
Kwa hiyo ni kukubali kwamba hiyo ni hali ya maisha, namba moja.
Mm.
Namba mbili ni kujiuliza kwa nini limenikuta mimi. Huu ulimwengu una watu karibia bilioni 8, bilioni 9.
Mm.
Kwa nini umechaguliwa wewe? Ina maana kuna uspecial fulani uko nao, ndio maana umechaguliwa wewe.
Mm.
Lakini pia ujue kwamba walikuwepo watu kabla yako walijaribiwa.
Kuja kuchukua mafundisho kutoka kwa mitume, mafundisho kutoka kwa watu wema, mafundisho kutoka katika historia za kidini mbalimbali, historia za nchi, ukombozi wa nchi, historia za mambo ya ukoloni, historia ya mambo ya uhuru na upiganaji wa uhuru. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba sio kawaida, yani sio jambo jipya, ni jambo la kawaida. Lakini jambo lingine ni kwamba pale unapofika hatua ambapo umepoteza msukumo au motivation ya kufanya jambo lolote, maana yake pale ni Mungu anakutumia ujumbe kwamba umwachie. Kwa sababu tujipe mifano kutoka kwa ndege. Ndege wanaruka angani, hawana nyumba, hawana mashamba wanaolima, hawana elimu, hawajui chakula chao kitapatikanaje. Lakini Mwenyezi Mungu yeye anawapa. Sasa yeye Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe kasema kwamba wewe ni halifa wake katika ulimwengu huu na amekuleta katika ulimwengu huu upambe. Sasa siamini wala sidhani kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kukuleta katika ulimwengu huu kwa lengo la kuupamba, alafu akakuacha wewe ambao unaupamba ulimwengu huu, wewe ufe ukiwa uko mashakani. Maana yake ni kitendo cha kufika hatua ya kugonga mwamba, maana yake utakiwa urudi kwa creator, urudi kwa aliyekuumba, urudi kwake, umwambie Mwenyezi Mungu, mimi nimeshindwa. Fanya wewe, au nionyeshe nipite njia gani. Ndio maana unaona kipindi hichi ni kipindi ambacho watu wengi sana wanarudi kwa Mwenyezi Mungu kasala, wengine wanakuwa wanafunga, wengine wanamkataa judi hivyo. Mathalan tulipewa mfano mmoja na mwalimu wetu kwamba ilikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa tajiri sana. Yeye alikuwa kama amefikwa na msongo mkubwa sana wa mawazo. Akawa ameazimia kwamba anataka kuchukua gari yake aende sehemu ya kama kupumbaa, sehemu kama baharini hivi akapumbae. Akawa amechukua gari yake, anataka kupeleka gari yake, lakini akapita karibu na msikiti, akasema okay, kabla sijaenda kupumbaa, hebu ngoja kwanza niswali rakaa mbili hapa ndani msikitini, nishushe kama jazba ili nisije nikapata gari, nikapata ajali katika hichi chombo. Kwa hiyo basi akaingia msikitini. Alipoingia msikitini akamkuta maskini mmoja yuko kwenye pembe analia. Akamfuata, akamwangalia, kisha akasema acha niswali ili niongee naye nikiwa nimeshuka, kwa sababu yeye anaamini akiswali atashuka. Kwa akasali, alivyosali, alivyomaliza akamfuata, akamuuliza, vipi akhi, una shida gani mpaka umekaa hivi? Akamwambia, mimi ninatakiwa kulipa ada ya mtoto wangu na mpaka hivi sasa nimebakiza kama deadline ni kama masaa kadhaa yamebaki kabla haijafungwa kulipa. Akamwambia, je, unadaiwa kiasi gani? Kama pesa ya Tanzania kama 180,000 hivi. Akamwambia nadaiwa pesa hiyo. Akamwambia, da, ajabu ya Mwenyezi Mungu, mimi nina pesa, sina matatizo ya pesa kwa sababu nina pesa, nina matatizo ya nafsi. Wewe huna matatizo ya nafsi kwa sababu uko vizuri katika ibada, lakini una matatizo ya pesa. Umeona tofauti ya Mwenyezi Mungu? Akamwambia, naam kaka, nimeona tofauti ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia, basi mimi nakupa hii pesa, kamlipia ada mtoto wako ili upate kuwa na amani, na mimi naelekea kutafuta amani ya nafsi yangu. Akamwambia sawa, nashukuru. Akampa. Alipompa akampa na kadi, akamwambia hii ni kadi yangu, endapo utakuwa na shida siku nyingine nipigie kuhusu huyu mtoto mambo ya kusoma. Jamaa akamwambia hapana, mimi sichukui kadi yako. Kwa nini akhi, mbona huchukui kadi yangu? Ambia mimi sichukui kadi yako kwa sababu moja tu, nilikuwa na matatizo nikaenda kwa Mwenyezi Mungu akanileta hapa katika huu msikiti. Nikichukua kadi yako nitapata matatizo, nitakupigia, sitoenda kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi sitaki. Nataka kila mara nikipata matatizo niende kwa Mwenyezi Mungu anilete kwako tena, ama nipeke kwa mwingine. Kwa wewe nenda tu nayo kadi yako, si kwa ubaya, lakini kwa je. Asema nikatoka pale sasa yule mwenye matatizo. Asa nikatoka pale nikaendesha gari nikarudi nyumbani.
Hakwenda tena kule kwenye.
Akasema mimi, anasema sasa mimi nilikuwa nataka kujidhulumu nafsi yangu. Kwa nini nilikuwa nataka kwenda kupumbaa na kati Mwenyezi Mungu kanipa haya mambo ili nirudi kwake? Kwa hiyo nikienda kule kupumbaa nitaacha kuwa namsikiliza Mwenyezi Mungu, nitakuwa kazi yangu ni kufata mapumbao. Ni kama mtu ambaye anasema mimi nikipata mawazo nitaka kunywa chai. Ukipata mawazo unatakiwa ukae na Mwenyezi Mungu. Utakapojizoesha akili yako kwamba kila fikra ikikupata unatakiwa unywe chai, kila fikra ikikupata utafute chocolate, utakata safari ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, utakuwa wewe unaenda kwenye chocolate. Mwisho wa chocolate ni nini? Maradhi ya sukari, maradhi ya unene uliopitiliza, maradhi ya moyo, sijui kujaa cholesterol, vitu kibao. Lakini ukiwa umeenda kwa Mwenyezi Mungu, faida zake ni nyingi, Hasara hakuna. Ndo hayo sasa.